Nimeendelea kupokea maswali kuhusiana na shambulio lililotokea katika eneo la misheni ya SADC nchini DRC. Kama tunavyofahamu, Tanzania inashiriki katika misheni ya kuimarisha amani mashariki mwa DRC kupitia Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, na misheni hiyo inajulikana zaidi kama SAMIDRC. Kama mlivyoona kupitia katika taarifa iliyotolewa na Secretariat ya SADC, Tanzania imepoteza askari watatu na askari wengine watatu wamejeruhiwa, na hii ni kutokana na shambulio la bomu ambalo lilitokea katika eneo la misheni hiyo niliyoitaja. Tunaombea mashujaa wetu hawa, Mungu awalaze pema peponi, lakini pia tunaombea waliojeruhiwa waweze kupata uponyaji wa haraka. Mashujaa wetu hawa watapumzishwa kwa heshima zote kwa kuzingatia taratibu za kijeshi. Amani nchini Tanzania, amani katika mipaka yetu, amani katika mipaka ya nchi majirani, lakini pia duniani kwa ujumla ni muhimu sana kwa mustakabali wa nchi yetu. Wanajeshi wetu wanafanya kazi kubwa sana kulinda amani. Kwa hiyo tuwaendelee kuwatia moyo ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa moyo, kwa uzalendo na kwa kujituma kama inavyostahili. Naendelea kulipongeza jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya katika kulinda amani katika mipaka yetu, nje ya mipaka yetu, kulingana na makubaliano lakini na itifaki mbalimbali za kikanda na za kimataifa ambapo Tanzania ni mwanachama. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, naomba nitoe pole kwa mkuu wa majeshi ya ulinzi, kwa ndugu na jamaa, familia kwa kuondokewa na wapendwa wao ambao wamepoteza maisha yao katika kutafuta amani nchini DRC. Mungu azilaze pema peponi roho za marehemu. Mungu aendelee kututia ujasiri. Mungu aendelee kuliimarisha jeshi letu na Mungu aendelee kuimarisha amani nchini Tanzania.